Baadaye uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kama unaandika title, kichwa, unaweza ukaandika kanuni ya kuacha, kanuni ya kuacha au kujikana au kutoa ili kuzidishiwa. Kanuni ya kuacha, kujikana au kutoa ili kuzidishiwa. Kanuni ya kuacha, kujikana au kutoa ili kuzidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya maneno ambayo nimeyasoma, Yesu alikuwa anajibu swali la Petro. Petro alimuuliza, sisi tumeacha vyote na kukufuata wewe, tutapata nini? Sisi tumeacha vyote kukufuata wewe, tutapata nini? Yesu ndipo akamwambia, hakuna mtu aliyeacha. Alafu akataja vitu, akataja na watu, akataja na mali. Alafu akamwambia kwa sababu mbili, kwa sababu mbili. Hakuna aliyeacha kwa sababu mbili. Kwa akataja motive ya kuacha, unaacha kwa sababu gani? Akamwambia hakuna mtu aliyeacha kwa sababu hizi mbili. Ya kwanza kwa ajili yangu, ya pili kwa ajili ya Injili. Huyo mtu atapata mara 100 sasa hivi na baadaye atapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaacha kwa ajili ya nini? Ndio swali. Ukiacha au ukitoa, swali ambalo Yesu anauliza, unaacha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Unatafuta maslahi yako binafsi au unaacha kwa ajili ya kitu gani? Mungu angalii tu umeacha. Mungu angalii tu umetoa. Mungu anaangalia umetoa au umeacha kwa ajili ya nini. Kama umetoa kwa ajili ya maslahi binafsi, hakuna kuzidishiwa. Kama umeacha kwa ajili ya maslahi binafsi, hakuna kuzidishiwa. Lakini kama ukiacha kwa ajili ya Yesu na Injili, uhakika wa kuzidishiwa Yesu ameusema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hatutoi ili tupate, wala hatuachi vitu ili tupate. Tunaacha kwa ajili ya Yesu na Injili. Hatutoi ili tupate, ingawa ndio mtazamo ambao tunao wengi. Mbona nimetoa sana sijapata? Mbona nimetoa sana sijabarikiwa? Hatutoi tu ili tubarikiwe, tunatoa kwa ajili ya Yesu na Injili. Lakini mwisho wa siku tukiwa na mtazamo sahihi, baraka ni lazima upande wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani sio mahali pa biashara kwamba unaleta 100 unapata 500. Kwa sababu kuna wengine ndio wana mtazamo huo kwamba nitaleta 1000 nipate 5000 au nipate 10,000. Kama ingekuwa ni hivyo, basi wafanya biashara wote Kariakoo wangekuja huko, kwa sababu hii ndio biashara ingekuwa inalipa kuliko zingine. Lakini hatufanyi hivyo. Bwana asifiwe sana. Huku sio mahali pa biashara, huku tunafanya kwa ajili ya Yesu na Injili. Na ndicho Yesu alikuwa anasisitiza hapa, na ndicho Yesu alikuwa anasisitiza hapa. Na hapa ndio kuna tofauti kati ya walokole wa miaka ya nyuma na walokole wa sasa hivi. Walokole wa miaka ya nyuma walikuwa wanajitoa 100% kwa ajili ya Yesu, apate chochote asipate, yeye ni kwa ajili ya Yesu na Injili. Lakini walokole wa sasa hivi tuna negotiate, nikija kanisani nitapata nini? Nitaolewa au nitapata mke au nitapata kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Mtu anataka kujua kwanza akija kwa Yesu atapata nini, alafu ndo anaamua kuja kwa Yesu. Hiyo sio motive sahihi. Na kwa kweli ndio maana watu wengi wanarudi nyuma, kwa sababu wanakuja na matarajio ya kupata vitu fulani alafu wanavikosa. Na Yesu hayuko hivyo. Ukija kwa ajili ya vitu utapata vitu. Ukija kwa ajili yake na Injili utapata kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hata tunapoenda kuwahubiri watu habari njema za Yesu, usiwaambie njoo kwa Yesu utapata mume, njoo kwa Yesu utapata sijui pesa, utapata magari. Hivyo vitu ni vidogo sana. Hivyo vitu ni vidogo sana. Mwambie njoo kwa Yesu kwa ajili ya Yesu na Injili, alafu hivyo vitu vingine atazidishiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye andiko hilo ambalo tumesoma, kuna kanuni ambayo Yesu ameitaja. Ikifuatwa kwa uaminifu itasababisha kuzidishwa. Isipofuatwa kwa uaminifu hakutakuwa na ongezeko, wala hakutakuwa na kuzidisha, wala hakutakuwa na kuzidisha. Na hiyo kanuni ndio nimeita kanuni ya kuacha au kutoa au kujitoa ili kuongezewa au ili kuzidishiwa. Swali la kujiuliza, je, unaweza kuthubutu kuacha kwa ajili ya Yesu na Injili? Unaweza kuthubutu kuacha kwa ajili ya Yesu na Injili? Unaweza kuthubutu kujidhulumu nafsi yako kwa ajili ya Yesu na Injili? Unaweza kuthubutu kujikana, kuikana nafsi yako, sio kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya Yesu na Injili? Kama jibu ni ndio, maanake hakuna ambacho kitazuia ongezeko. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajazidisha kitu kwenye maisha ya mtu, kabla Mungu hajazidisha kitu kwenye maisha ya mtu, Anaangalia kwanza moyo wako umeambatana kiwango gani na hicho kitu. Kabla Mungu hajazidisha fedha kwenye maisha yako, anaangalia moyo wako umeambatana kiwango gani na fedha. Kabla Mungu hajazidisha mali, anaangalia kwanza moyo wako umeambatana kiwango gani na mali. Na njia rahisi ya kupima moyo wako umeambatana kiwango gani na hivyo vitu ni je, unaweza kukiacha kwa ajili ya Yesu au unaweza kukitoa kwa ajili ya Yesu? Chochote ambacho huwezi kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, maana yake ni kwamba hicho kitu kimekamata moyo wako kuliko moyo wako kukamatwa na Mungu. Chochote ambacho unashindwa kukiacha au kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, hiyo ni ishara rahisi na ya nje kabisa kwamba moyo wako umekamatwa na hicho kitu kuliko ulivyokamatwa na Mungu. Moyo wako umeambatana na hicho kitu kuliko ulivyoambatana na Mungu. Kwa hiyo Mungu akikizidisha, kuna hatari ya kukupoteza. Ndio maana kuna watu wengine inabidi Mungu aamue tu awaache kwenye maisha fulani. Ufi njaa, lakini pia huendi mbali. Bwana asifiwe. Kwa sababu anajua akikupa tu zaidi utainua mabega, wengine wote utaona hawajui kufanya kazi, ndio maana wapati. Kwa hiyo Mungu anaamua tu atuweke mahali fulani. Na ishara ya kwamba moyo wako umeambatana na mali kuliko Mungu, ishara mojawapo, ukiwa huna hela, ukiwa uko zero kabisa, maisha yako yakoje? Ukiona ukiwa huna hela huwezi kuomba, huwezi kufunga, huwezi kumtafuta Mungu, ujue moyo wako umeambatana na mali kuliko Mungu. Na ishara ya pili, ukiwa na hela nyingi, ukiona una hela nyingi unajisikia kupaapaa, wengine wote unaona kama hawafai, ujue moyo wako umeambatana na mali kuliko Mungu. Wale mioyo yao iliyoambatana na Mungu, akiwa hana hela hujui, akiwa na hela hujui. Bwana asifiwe. Kwa sababu furaha yake haitokani na hela, haitokani na mali, inatokana na Mungu. Kwa hiyo sina hela nina furaha, nikiwa na hela nina furaha. Ukiona ukiwa huna hela furaha imekata, ujue moyo wako umeambatana na hela kuliko Mungu. Ukiona ukiwa furaha yako inakuja ukiwa na hela nyingi, ujue moyo wako umeambatana na hela kuliko Mungu. Lakini Biblia inasema furahini siku zote, tena anasema furahini aidha mna hela au hamna hela. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kipimo rahisi kabisa, kama moyo wako umeambatana na vitu kuliko Mungu, ujue Mungu hatazidisha vitu. Kwa hakikisha unapeleka moyo wako kwa Mungu ili Mungu akuamini kwa vitu na mali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuna kanuni nataka nisiseme. Kuna kanuni nataka niseme. Kila ambacho ninaweza kukiacha, kila ambacho ninaweza kukiacha au kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, kila ambacho ninaweza kukiacha au kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, nimemkabidhi Mungu akizidishe. Kwa andiko hili tulilosoma, Yesu anasema hakuna aliyeacha, anataja vitu. Alafu anasema kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili. Alafu anataja, anasema huyo mtu atazidishiwa mara 100, anataja vile vitu vyote alivyovitaja juu, alafu atapata na uzima wa milele. Maana yake kila ambacho ninaweza kukiacha au kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, nimemkabidhi Mungu akizidisha. Bwana asifiwe. Kila ambacho ninaweza kukiacha au kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, sipaswi kupungukiwa na hicho kitu kwenye maisha yangu. Sipaswi kupungukiwa na hicho kitu kwenye maisha yangu. Kila ambacho ninaweza kukitoa au kukiacha kwa ajili ya Yesu na Injili, nimekipatia uwezo wa kuongezeka mara 100. Kila ambacho ninaweza kukitoa au kukiacha kwa ajili ya Yesu na Injili, nimekipatia uwezo wa kuongezeka mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikiweza kuacha chakula kufunga, nikiweza kuacha chakula kwa ajili ya Yesu na Injili, sipaswi kupungukiwa chakula kwenye maisha yangu. Kwa sababu Yesu amesema kama nikiacha kwa ajili ya Yesu na Injili atakizidisha. Kwa kama nikiacha chakula, mtu yote anayefunga hapaswi kupungukiwa na chakula nyumbani kwake, kwa kanuni hii ya neno la Mungu. Kwa hata kama ulikuwa unafunga unapungukiwa, unaweza sasa ukaenda mbele za Mungu mwambie neno lako linasema hivi na kanuni inasema hivi, mimi ninaacha chakula, sipaswi kupungukiwa na chakula. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inafanya kazi, nilitoa ushuhuda Jumatano lakini sitaurudia. Lakini kuna mtu kabisa alipata kanuni hii na kwa sababu tu ya maisha ya mifungo, Mungu akahakikisha nyumba yake inajaa vyakula. Bwana asifiwe. Lakini pia kama ninaweza kuacha chakula kwa ajili ya Yesu na Injili, nikafunga kwa ajili ya Injili, nikafunga kwa ajili ya Yesu, sipaswi kuwa na ugonjwa wa appetite, kukosa hamu ya kula. Yaani nikitaka kula natakiwa niweze kula. Kama nimeacha chakula kwa ajili ya Yesu, siku nataka kula natakiwa niweze kula. Kwa hakuna ugonjwa wa appetite. Kwa kama unafikiri una tatizo la appetite, siku ambapo ajili ya Yesu na Injili, alafu utaona namna gani lile tatizo litajishughulikia. Bwana asifiwe. Sio kila matatizo, sio kila tatizo lazima maombi. Kuna matatizo mengine ni kufuata kanuni sahihi ya neno la Mungu na yanajitatua yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiweza kuacha usingizi, kama nikiweza kuacha usingizi naamka kuomba, kumtafuta Mungu kwa ajili ya Yesu na Injili, maana yake maishani mwangu sipaswi kupata tatizo la usingizi. Sipaswi kabisa kupata tatizo la usingizi. Hata kama nina stress, sijui stress wanaita msongo wa mawazo, sijui hamna kitu, hamna, mimi sikosagi usingizi. Bwana asifiwe. Hatupaswi kukosa usingizi. Kama tunaacha usingizi, hakuna kitu kinaruhusiwa kukusababisha ukose usingizi. Ukitaka kulala unatakiwa ulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Nikiweza kujizuia pesa ambayo ilikuwa inunue kitu fulani, nikajizuia ile pesa isinunue kile kitu, nikaamua kuitoa ile pesa kwa ajili ya Yesu na Injili, maana yake kile kitu ambacho nimezuia kisinunue sitakiwi kupungukiwa. Kile kitu ambacho nimezuia pesa isinunue alafu nikaleta kwa ajili ya Yesu na Injili, sipaswi kupungukiwa na kile kitu. Bwana asifiwe sana. Nikiweza kutoa pesa yangu kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Yesu na Injili, kwa ajili ya Injili nikatoa pesa yangu, maana yake Mungu anatakiwa atafute namna yoyote ninayoijua au nisiyoijua ya kuleta pesa. Sasa tatizo tunamfungia Mungu kwenye box. Mungu niletee pesa kupitia biashara yangu, niletee pesa kupitia kazi yangu. Mungu anaweza akaleta pesa kupitia usikokufahamu. Kwa hiyo ukishatoa kwa ajili ya Yesu na Injili, usimfungie Mungu. Usisubirie watu fulani walete. Wewe subiri Mungu alete. Wakati unafanya kitu sahihi ambacho unatakiwa kufanya. Mungu anaweza akaleta kupitia biashara, akaleta kupitia kazi, anaweza kuleta kupitia njia yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini upande wa pili, chochote ambacho huwezi kukiacha, chochote ambacho huwezi kukiacha au kukitoa kwa ajili ya Yesu na Injili, umekifanya tasa. Chochote ambacho siwezi kukitoa au kukiacha kwa ajili ya Yesu na Injili, nimekifanya tasa. Nimekizuia uwezo wa kuongezeka, nimekizuilia uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama siwezi kufunga biashara yangu binafsi kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya Yesu na Injili, nimeizuia biashara yangu ongezeko la kimungu. Ninatoa msisitizo, ongezeko la kimungu. Ongezeko la dunia lina formula yake, lakini ongezeko la kimungu lina formula yake pia. Kama siwezi kuacha kufunga biashara yangu kwa ajili ya Yesu na Injili, muda wa ibada, kufanya ibada kwa ajili ya Mungu, nimeizuia biashara yangu ongezeko la kimungu. La kidunia litaendelea kuwepo, lakini la kimungu, lile ambalo masaa mawili ya kimungu yanaweza yakasababisha vitu ambavyo vingeweza kufanyika hata wiki nzima, hilo ndio naliongelea. Na hapo ndio wale wa upande wa pili wametuzidi. Juzi tu nilienda dukani muda wa ibada, yaani naingia pale muda wa ibada, naambia tafadhali, natoka naenda kwenye ibada yangu, kwao nitakukuta au lolote. Anafunga na nilikuta hajafunga, ila mlokole atasema Mungu mwenyewe anajua, na zama hizi hivyo ngumu, ngoja nigairi ibada nimhudumie mtu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wenzetu wanafanya na tumeshazoea, utatoka baadaye utarudi tena pale pale. Lakini sisi hatutaki hiyo discipline, na tunataka, kama tunataka mbaraka wa Mungu kwenye maisha yetu na kwenye biashara zetu na shughuli zetu, lazima biashara zetu pia ziheshimu ibada. Bwana asifiwe. Kama ninasema la kimungu, sio la kidunia, la kimungu. Yaani unataka mkono wa Mungu kwenye unachokifanya, lazima unachokifanya kijue ibada. Kama kijui ibada, vita ya kiuchumi ni vita ya kiroho, ya madhabahu. Madhabahu inahudumiwa sana, ndio madhabahu itamfanikisha mtu kiuchumi. Ndio maana unaweza ukashangaa watu wana biashara mbili, wote huyu ameokoka, huyu mpagani, lakini huyu anainuka, huyu hainuki. Kwa sababu gani? Huyu anahudumia madhabahu yake. Fuatilia kwa makini, sio tu anaenda kwenye ibada, wanatoa kafara, wanatoa sana, lakini sisi hatutaki kufanya hivyo. Kwa hiyo madhabahu zao zinakuwa na nguvu, sio kwamba Mungu wao ana nguvu, madhabahu yao imehudumiwa kuliko madhabahu yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuelezea hiyo sana, lakini ndivyo ilivyo. Kama huwezi kuacha kwa ajili ya Yesu na Injili, maana yake umezuia ongezeko la kimungu. Neno la Mungu linasema kwenye Mithali sura ya 11 mstari wa 24. Mithali 11 mstari wa 24 anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi, kuna azuiaye isivyo haki huelekea Kwenye kanuni za dunia, Mithali 11:24, kanuni za dunia zinasema nikitoa nimepungukiwa. Kanuni ya neno la Mungu inasema nikitoa nimeongezewa. Yaani kama nina 10,000 nikitoa 5,000, duniani wanasema nimepungukiwa, nimetoa 5,000 nimebaki na 5,000. Kwenye ufalme wa Mungu wanahesabu nimeongezewa, haijapungua ile. Na ndio neno la Mungu linasema kuna atawanyaye anaongezewa na kuna anayezuia isivyo haki anaelekea uhitaji. Ili niweze kufanikiwa kwa kanuni hii ambayo tunajifunza, ni lazima niweze kutoa au kuacha. Ni lazima niweze kutoa au kuacha vitu ambavyo pia nitaeleza huko mbele. Ili Mungu atupate sisi, ili lazimu amtoe Yesu, ili lazima asimzuilie mwanaye. Mungu angemzuilia Yesu, alikuwa na mwana mmoja, alikuwa na wana wengi, alikuwa na mwana mmoja. Angemzuilia mwana mmoja, angetukosa sisi wana wengi. Ili atupate wengi, ililazimika amtoe mmoja. Maana yake kanuni ya kuzidishwa aliitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama ilituleta sisi, ujue inaweza ikafanya na kingine chochote. Ukizuia isivyo haki, umezuia ongezeko. Ili Ibrahimu wakati ameshapewa ahadi ya kuwa baba wa mataifa, ili ile ahadi itimie, ilimlazimu kwanza awe tayari kumtoa Isaka. Angekataa kumtoa Isaka, ahadi ya baba wa mataifa isingetimia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unachokizuia kwa ajili ya Yesu na Injili, unakizuia kisiongezeke. Unachokizuia kwa ajili ya Yesu na Injili, unakizuia kisiongezeke. Kama ukiweza kuacha mahusiano na watu ambao unajua si sahihi kwa ajili ya Yesu, Mungu atakupa watu sahihi. Tunataka watu sahihi, lazima tukubali kuacha mahusiano na watu wasio sahihi. Kuna watu ambao tunahusiana nao na ndani ya mioyo yetu tunajua wao watu sio sahihi. Kama tunataka Mungu atuletee watu sahihi, lazima tukubali kuacha mahusiano yasiyo sahihi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake, hawezi kwenda kulipinga neno lake. Ukiweza kuacha watu wasio sahihi, Mungu atakupa watu sahihi. Swali la kujiuliza, je, unaweza kuthubutu kuacha? Je, unaweza kuthubutu kuacha au kutoa kwa ajili ya Yesu na Injili? Kama jibu ni ndio, hakuna atakayezuia ongezeko lako. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niingie sehemu ya pili, nilikuwa kama naweka tu msingi. Sehemu ya pili ambapo nitaingia ndani kidogo, nitasoma tena haya maandiko Marko 10:29 na 30. Alafu nitaingia ndani kidogo sehemu ya pili. Marko 10:29 na 30. Anasema Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa katika ulimwengu huu nyumba, ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Katika sehemu ya pili kuna maneno mawili nataka niyasisitize. Maneno mawili ambayo yametajwa hapo, ambayo inatakiwa kuwa dhamira ya kuacha, ambayo nataka niyasisitize. Neno la kwanza ambalo limetajwa kwa ajili yangu, maana yake kwa ajili ya Yesu. Anasema kwa ajili yangu, anamaanisha kwa ajili ya Yesu. Na neno la pili ambalo limetajwa ni kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anaposema kwa ajili yangu au kwa ajili ya Yesu, anaposema kuacha kwa ajili ya Yesu, anazungumzia mahusiano kati ya mtu na Yesu. Anazungumzia mahusiano kati ya mtu na Yesu. Swali la kujiuliza, je, unaweza kuacha au kutoa kitu kwa ajili tu ya kuimarisha mahusiano yako na Yesu, au kwa ajili tu ya kusababisha kile ambacho kilikuwa kinaathiri mahusiano yako na Yesu kikuachie? Unaweza kuacha au kutoa kwa ajili tu ya kuimarisha mahusiano yako na Yesu, au kwa ajili ya kutoathiri mahusiano yako na Yesu? Muulize jirani yako, unaweza kuacha kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yako na Yesu? Bwana asifiwe. Anaposema kwa ajili ya Yesu, anamaanisha mahusiano. Anamaanisha mahusiano. Nikisema nafanya kitu kwa ajili ya mtu fulani, maana yake ninataka ni kwa ajili ya mahusiano, hamna kitu kingine, ni kwa ajili ya mahusiano. Kwa anaposema kwa ajili ya Yesu, anamaanisha mahusiano yetu. Ili mahusiano ya watu wawili yawe imara, kuna vitu viwili vya lazima. Hivyo vikipotea, vikikosa kwenye mahusiano, hayo mahusiano hayawezi kuwa imara. Lazima kila mmoja awe anaweza kuacha na kutoa kwa ajili ya mwenzie.
Nitoe kitu gani kwa ajili ya mwenzangu? Kama hakuna kuacha na kutoa, hakuna mahusiano yenye nguvu, hakuna mahusiano imara. Kwa kama tunataka mahusiano yetu na Yesu yawe imara, ni lazima tukubali kujikana na kuacha. Na kuacha ni kujikana. Kuacha sio kitu rahisi, kwa sababu wakati mwingine unabidi uache kitu ambacho unakipenda kwa ajili tu ya mwenzio. Unaacha kitu ambacho wewe binafsi unakipenda, lakini ukiacha kwa ajili yako, unaacha kwa ajili ya mwenzio. Kama tunataka mahusiano yetu na Yesu yawe imara, tunataka Yesu tuhusiane naye kwa vizuri, lazima tukubali kuacha vitu hata ambavyo mioyo yetu inavipenda, nafsi zetu inavipenda, lazima tukubali kuviacha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima tukubali kuacha tabia fulani, si kwa ajili yako. Ile tabia inawezekana inakubenefit wewe, lakini kwa ajili ya Yesu unaamua kuiacha, sio kwa sababu yako, sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya mahusiano yako na Yesu. Unajua hii tabia si sawa, unaamua kuiacha kwa ajili ya Yesu wako. Na hicho ni kipimo cha upendo. Kama unampenda Yesu, kuna vitu utaacha kwa ajili yake. Hatupendi kwa neno, tunapenda kwa kitendo. Huwezi kusema unampenda Yesu alafu huwezi kuacha chochote kwa ajili yako. Eti kwa sababu tu hisia zako zinakitaka hicho kitu unashindwa kukiacha. Na unajua kabisa unasema unampenda Yesu, hakuna upendo. Hakuna upendo. Ili tudhihirishe upendo wetu kwa Yesu, lazima tukubali kuacha vitu ambavyo wakati mwingine mioyo yetu inavitaka kwa ajili ya Yesu. Tuache mahusiano na watu fulani fulani ambao inawezekana watu wanatubenefit. Yaani tuna faida, lakini unajua kabisa hayo mahusiano sio sahihi. Uache kwa ajili ya Yesu wako, kwa ajili ya Yesu wako. Na hapo ndio wale Wakristo wa kujikana ndio wanatakiwa hapo. Wakristo wa kujikana. Siku hizi hatuna injili zile za kujikana, tuna injili rahisi rahisi. Yaani safari ya mbinguni mteremko mteremko ndio tuna injili. Lakini ukweli ni kwamba lazima kujikana, lazima kuna vitu vingine kujidhulumu. Nafsi inataka unainyang'anya, na sio kitu rahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni lazima tukubali pia kutoa. Tuache vitu visivyo sahihi na watu wasio sahihi, lakini tukubali kutoa muda wetu kwa ajili ya Yesu, kutoa muda wetu kwa ajili ya Yesu ili kuimarisha mahusiano. Tutoe muda kwa ajili ya Yesu. Tutoe muda kutafuta uso wa Mungu, tutoe muda kusoma neno la Mungu, tutoe muda kuomba, tutoe muda kwa ajili ya Yesu, hata kama hatujisikii, lakini tufanye kwa ajili ya Yesu. Hatufanyi kwa sababu tunajisikia, tunafanya kwa ajili ya Yesu. Hatufungi kwa sababu tunajisikia kufunga, tunafunga kwa sababu ya mahusiano yetu na Yesu. Hatuji ibada muda wote kwa sababu unajisikia kuja ibada. Wakati mwingine unajisikia kulala, lakini unakuja kwa sababu ya mahusiano yako na Yesu. Hautoi muda wote kwa sababu unajisikia kutoa. Wakati mwingine hujisikii kutoa, unajisikia ungebana ufanye kitu kingine, lakini unatoa kwa sababu ya kuimarisha mahusiano yako na Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima tukubali kutoa kwa ajili ya kuimarisha mahusiano yetu na Yesu. Ni lazima tukubali kuacha vitu ambavyo vinatufurahisha, tukubali kuacha usingizi, ambao usingizi sio mbaya, usingizi sio dhambi, lakini lazima tukubali kuacha kwa ajili ya Yesu. Unajua ni Mkristo tu mchanga ambaye anaangalia tu dhambi. Ni Wakristo wachanga, anasema nimeacha uongo, nimeacha hiki, nimeacha uzinzi, nimeacha. Ni Wakristo wachanga. Wakristo waliokuwa kiroho hawaangalii tu nimeacha dhambi, kuna kitu kingine wanaangalia. Unapokuwa na mahusiano imara na Mungu, hata ishia tu kwenye dhambi, atakupeleka na hatua ya pili. Atakupeleka na hatua ya pili. Kuna muda atakutaka uache usingizi, usingizi sio dhambi. Kuna muda atakutaka uache chakula, chakula sio dhambi. Kuna muda atakupa masharti yako binafsi, matakwa yake na yeye binafsi. Unapokuwa na uhusiano wa karibu, maana yake unaanza kuwa special. Na ukishakuwa special, ataanza kukupa vitu vyako binafsi ambavyo hutaviona kwa mwingine. Ndio maana Samson akaambiwa wewe usinyoe nywele, lakini kunyoa nywele haikuwa dhambi. Wengine walikuwa wananyoa, ila kwa Samson ni tatizo kubwa. Kwa Samson tatizo kubwa, maana yake lile lilikuwa agizo lake binafsi. Kwa kuna maagizo mengine Mungu atakupa binafsi wakati unavyoendelea kukua. Kama uko tu kwenye level ya dhambi, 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 maana yake uko chini. Ukiendelea kukuza mahusiano, Mungu ataanza kukutenga na watu kwa ajili ya kumtafuta. Kwa sababu Mungu anatafuta watu aina hiyo, awape nguvu zake alafu ziende kuwasaidia wengine. Mungu ataanza kukuzuia wakati mwingine hata kuangalia mpira. Kuangalia mpira sio dhambi. Lakini kuna wakati Mungu anaweza kuambia usiangalie mpira, nenda kanitafuta. Usiangalie movie, kafanye hivi. Sasa wewe kwa sababu ya level ndogo ndio watu wanasema kwani kuangalia movie dhambi? Kwani kuangalia mpira dhambi? Lakini unapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, Mungu anataka akupandishe utoke kwenye kiwango tu cha kuangalia Sana. Bwana asifiwe. Kwa ni lazima tukubali kuacha usingizi, starehe, TV, simu kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya kuimarisha uhusiano wetu na Yesu. Wakati mwingine tunatumia muda mwingi sana hapa. Yaani mtu anakaa masaa 4 kwenye simu, masaa 5 kwenye simu, alafu akishika neno la